Ukosefu wa ajira nchini ukiendelea kuwa donda sugu miongoni mwa wananchi na hasa vijana baada ya kuhitimu vyuo vikuu. Naibu wa Rais Profesa Kithure Kindiki amezindua awamu ya kwanza ya vijana 300 watakaoelekea nchini Qatar baada ya kupata nafasi za ajira kupitia ushirikiano wa serikali ya Kenya na Qatar.
Kutoka leo mpaka wikendi hii, vijana 300 wa kwanza wataanza safari zao kuelekea Doha kupitia mswada wa nchi rafiki ya Kenya ya Qatar, ambayo imefungua taifa lao kwa wafanyakazi kutoka nchi yetu ya Kenya. Tunashukuru sana na tunasema hii ni njia moja ya njia tatu ambazo serikali inatumia kupatia vijana wetu ajira na kupatia watu wa Kenya matumaini ya kiuchumi.
Kindiki akisema kuwa ili kuhakikisha vijana wengi wanapata ujuzi, lazima serikali ya Kenya iangazie zaidi mafunzo ya taasisi za kiufundi.
The government is focusing on vocational and technical education as a core strategic agenda. Through this approach, we are ensuring that our youth are not just employable, but thrive in an increasingly competitive global market. In order to meet this aspiration, we recognize the need for structuring our training to meet local demand even as we prepare labor for the international market. Our education system, now going through reforms, is working to keep up with the trends in the industry. The traditional job market has changed. Schools that have been producing graduates who are less useful to industry are now under reorganization to align with industry needs.
Aidha, amesema kuwa ukosefu mwingi wa ajira ulitokana na hali ngumu ya kiuchumi hasa wakati ambao walichukua usukani wa serikali, lakini kufikia sasa hivi mfumuko wa bei umetoka asilimia 9.7 hadi asilimia 2.7 na kuchangia kuimarisha dhamani ya shilingi ya Kenya.
Today, inflation, which was at 9.7%, is at 2.7%, the lowest in 17 years. Today, the exchange rate, the strength of the Kenya shilling, which was weakening every day, if not every hour, has been stable from a high of nearly 170 to a stable 127, 129 for the last almost one year.
Walionafasika na ajira wamerewa kufuata kanuni na sheria hitajika katika mataifa hayo ili kuzidisha ushirikiano mwema. Fredrick Wambua, Undugu TV.